Mimi naitwa Mama Edith Esther Mpangala. Mimi ni mstaafu, nilikuwa ni nurse, professional ni nurse, nurse midwife, na nimefanya serikalini, pia nimefanya wakati hata vita vya Idi Amin nilichukuliwa kutoka wakati niko JKT Mpwapwa, nilienda nikachukuliwa peke yangu kwenda vitani Kagera kusaidia Kagera. Tumepigana vita vya Kagera nikiwa kama nurse, tumekaa Bunazi, tumekaa Kaboya, tumeenda Uganda, rudi. Kwa hiyo ninataka kusema kwa hata mimi mambo ya uonevu nayachukia sana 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 sana, kwa sababu ilinichukua, yani nasema personally, kwa ilinichukua miaka kama miwili kurecover. Kwa hiyo hata mimi mtu akinionea nachukia sana, hata mtu yoyote akionewa I hate it. Mimi hapa sasa, bahati mbaya mimi mwenyewe nachukia uonevu, sasa nimeingia kuonewa, tumeingia kuonewa mimi na mume wangu, mambo ya ardhi. Hii ardhi hapa tunapokaa tangu 89 kumekuwa na matatizo makubwa sana. Watu wameingilia ardhi hii ya kwetu, plot 562, 564. Tumejaribu kwenda serikalini, wizarani, hata hizi clinics za ardhi tumeshawahi kwenda, lakini tumekuwa tukipigwa dana dana, hatuelewi what is happening. Mpaka kuna wakati tulienda kwenye kliniki tukamwona katibu mkuu msaidizi, wakati ule na silaha alikuwepo, akasema yule dada alionekana very very aggressive, akashangaa na yeye kuonewa kiasi hiki. Akaenda akasema inatakiwa rectification kwa sababu ni tangu 89 na ofa tunazo na tumekuwa tukilipia miaka yote hii, tumelipia mpaka 2004, 2024 tumelipia. Kwa hiyo akaona 2024 tumelipia, akasikitika sana, kwa nini inakuwa hivi, tufanye rectification. Lakini mpaka sasa tukifuatilia fuatilia hakuna kinachoendelea. Tumeenda mpaka kumwona commissioner ambaye alikuwa anajua vyote hivi, kwa sababu mwanzoni kuna wakati walisema kwenye 2016 walisema faili halionekani, limepotea, hakuna faili hiyo kabisa. Hasa kulikuwa na commissioner, katibu mkuu mmoja alikuwa anaitwa Kayanda Mbila, nakumbuka. Akasema huu ni uonevu kabisa, mna haki hata kushtaki Wizara ya Ardhi. Hakuwa hawezi kuwa wanasema faili halionekani wakati vitu vyote vinakuwa vikilipiwa. Kwa hiyo akaanzisha temporary file, baadaye vikaja kuonekana faili hilo. Kwa hiyo hapo waliposema sasa, aliposema rectification, kwa hiyo alikuwa already na faili ameviona. Na huyu msaidizi wake mmoja ni afisa ardhi mmoja hapo, dada mmoja akasema, kwa kweli hii ni kitu cha ajabu sana. Lakini sasa mpaka sasa tukiwa tunafuatia rectification waliosema, hatuelewi mpaka sasa hivi, tunazungushwa zungushwa tu. Ikabidi baada ya kuwa anazungushwa zaidi tukaenda mpaka Dodoma kumuona kamishna mkuu na tukamueleza, na akashangaa akasema, kwanza huyu aliyepata hiyo jina aliyoandikwa hiyo limo alipataje? Mbona hakuna ya history, alipataje? Akasema ngoja tutaifanyia kazi, na akapigia maafisa ardhi hapa Dar es Salaam. Sio mara ya kwanza amewaambia waje kufuatilia, na wakati fulani aliwaambia waje kufuatilia hicho kiwanja 562 564, walikuja kufuatilia ikaonekana hawana ofa zozote wala hati, huyo wa 564. Akasema mbona, akawaambia wabomoe, lakini nothing happened. Kwa hiyo tunaamini kwa hii vitu wizarani kuna vitu ambavyo kuna mkono ambao siwezi kuelewa, maana hata Waziri Lukuvi tumemwona personally. Nataka kumwambia Samia tusaidie sana, mimi na mume wangu Dr. Mpangala ambao wote sisi ni wastaafu. Mambo yanayotokea Wizara ya Ardhi ni vitu vya aibu. Ni haki yetu, kwa sababu hii ni haki, kama wanapokea mpaka wanaweza kapokea sasa, wanapokea hata tunavyolipia wanapokea Hawaii. Kama sisi walikuwa wameamua kutunyang'anya watu tuambie basi, lakini wanapokea na tunaambia danadana tu. Tunaambia mama tusaidie sisi kwa wanawake wenzio, wanawake. Na tumestaafu na tumetumikia taifa. Nimetumikia taifa kwa ujasiri kabisa nikiwa vitani vya Idi Amin, na nimepigana haswa Kaboya, Bunazi, mpaka tumeenda Bukoba kwenye tumeenda Uganda, tumeshuka kwenye tuko tumevaa makombati yetu. Nikikumbuka hiyo vita naona kweli Tanzania inaweza kaa kuonewa hata wana, maana mpaka Uganda wenyewe alitushangaa wakasema, he, Tanzania bwana iko na wanawake na iko askari wanawake, tumeshika silaha zetu. Yaani mimi pia ni mpiganaji, nataka Samia tusaidie kupigania sisi wanawake, na sisi tuko hapa ni taifa kubwa, sisi wanawake waombolezaji, wanawake waombaji ndio tunatakiwa kuombea. Hata uonevu unaotokea kwa watu wengine haufai.
Naitwa Elizaeli Josephat Ulomi. Huyu mama hii kiwanja ni cha kwake. Hii kiwanja ni yake kabisa, ndio toka 99 nafahamu kiwanja ni cha kwake, na alikuwa matofali pale hapo kwenye site yake ya kule mbele kwenye majenge, kwa mama ni haki yake kabisa, kiwanja ni cha kwake. Na toka 99 mama aliweka matofali pale. Wale matofali yakaondolewa. Yakaja akaingia kwenye mzozo na jamaa mmoja, asema kiwanja ni cha kwake. Mama akaanza kufanya kesi mahakamani, mahakamani.
Unashauri nini?
Nashauri kwamba huyu mama apewe haki yake. Kiwanja ni haki yake kabisa. Kwa hiyo apewe haki yake, wanaokuja jitokeza kusema ni ya kwake wanamdhulumu mama haki yake. Kwa mama ana haki kabisa ya kumiliki kiwanja pale. Kwa hiyo atakuja kujitokeza kusema kiwanja cha kwake ni kwamba anamdhulumu mama, sio haki yake. Kwa mama, jitahidini serikali iingilie kati na rais aingilie kati, wampe mama haki yake.
Majina naitwa Alhaji Salum Londa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Kati hapa Tangibovu. Kwa kweli swala la mama Pangala lilifika kwa ofisini kwangu kama wiki moja na nusu iliyopita, lakini kwa mujibu wa taratibu tuliwapa tarehe mpaka tarehe 10 kila mtu aje na vielelezo vyake kamili ambavyo tujue ni nani hasa mmiliki halali wa hicho kiwanja na baadaye documentary ziende katika wizara husika ya ardhi.
Kwa hiyo mtakuwa tayari kuzungumza baada ya maelekezo.
Yaani baada ya maelekezo ya tarehe 10 na kila mtu atakapokuja, kwa sababu sisi si wataalamu sana wa ardhi na swala la viwanja, sisi wenye vitu wa mitaa tukiingia sana tukibezi kwa upande mmoja na hatuna yani ule uhalali wa kujua hii miliki ni kweli au si kweli. Kwa maana naweza nikazungumza ikaja kuwa nitaongopa bure, afu mwisho wake itaonekana kwamba wenye vitu wa mitaa asilimia kubwa wanashiriki migogoro ya ardhi. Lakini sisi kwa upande wetu wa taratibu, nikiwa kama mwenyekiti ambaye nimekamilika vizuri kabisa, ili swala nitalipeleka kwenye wizara husika masuala hayo. Mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia migogoro midogo midogo ambayo inastahili kwa pande zote mbili kama mwenyekiti, na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, sitaki katika mtaa wangu itokee hali yote ile ya mabadiliko hayo.